Ni shamba la Kristo. Ni ujumbe ambao uko kirahisi sana. Inamaanisha ni kwamba kila mmoja anajua maana ya shamba na kazi ya shamba ni nini. Kazi ya shamba ni watu kulima, na wakishalima wanapanda mazao, wanavuna. Kwa hiyo lazima ujue kwamba shamba la Kristo ni wewe na mimi. Kwa hiyo Kristo ana kawaida ya kupanda, na tutaenda kuangalia mbegu gani ambayo Yesu anaitumia kupanda kwenye shamba, na shamba hilo akishapanda vinakutana na vizingiti vya namna gani, vinakutana na upinzani wa namna gani. Kama vile na wewe unaweza ukawa unapanda kwenye shamba, unakuta kuna wadudu wameingia katika mazao uliopanda, wadudu wanashambulia. Unakuta umelima lakini nyasi zimeota. Unakuta umelima lakini unakuta kuna ardhi ni ngumu. Mwisho wa siku unakuwa unapambana kuhakikisha kwamba katika shamba lako liweze kustawi. Wengine utafuta hata mbolea sehemu mbalimbali, lengo ni kumfanyaje? Lengo ni kustawisha ile ardhi ya shamba lake liweze kustawi yale mazao yaliyopandwa. Kwa hiyo Yesu ndipo alipoweka wanadamu baada ya kuwa amewachagua watumishi wake, wakageuka kuwa ni shamba ambapo Yesu anakuja kwa ajili ya kupanda mbegu, na ile mbegu ikishapandwa inahitaji imwagiliwe maji, na kisha mwagiliwa maji, ikisha kuwa inahitaji izae. Haleluya, haleluya! Hakuna mtu anaweza akalima shamba alafu akategemea asivune, ni mradi amepanda. Kila shamba mtu analolipanda mbegu, shamba anapolima anapanda, anategemea mazao ifike wakati avune. Kwa hiyo tutaenda kusoma pale Mathayo 13 mstari wa kwanza, tutaenda mpaka 23. Tutaenda kuchambua hapo vizuri hapo. Kwa hiyo wewe nisimamie hapo hapo kwamba sisi ni shamba la Kristo. Hilo shamba Yesu alipanda mbegu gani? Alafu hizo mbegu zilikutana na vitu gani? Na mbegu iliyosimama ikamea vizuri ilikuwa ni mbegu gani?